Maandamano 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 hatutaki na ikome, na ikome kabisa.
Ikome. Ikome. Ikome.
Kwa hapa Kenya hatutaki maandamano.
Ikome. Kipchumba Murkomen, kwa hiyo siku mbili tatu nne tumeona amenyamazia, lakini nipongezi, jana uliongea na tulikuona. Hebu naomba amuru vijana yako mali ya watu isiharibiwe, tandika watu sawasawa, huwezi kulaumiwa. Kama watu wanataka kuandamana wafuate barabara bila kuvunja mali, lakini mambo ya maandamano ikome, rafiki yangu, ikome.
Mimi ni Johana Kamilan kutoka hapa Narok, lakini saa hii nataka nizungumze kuhusu maandamano Kenya. Hii sio maandamano. Wakikuyu mseme ukweli, kama mnataka mapinduzi ya serikali, tujue ya kwamba 82 imerudi tena Kenya, na hiyo hatutakubali. Na ile kitu mimi nataka niombe serikali kuanzia Kanja, Murkomen, any officer, any station kuanzia Koplo, Constable, OCS, OCPD, mpaka county commander, mpaka regional commander. Hii mambo mtu akikuja kukusa ofisi, pika risasi 100 mtu mmoja. Nyorosha kabisa. Ilimwe mtu risasi, sababu Kenya yetu hatutakubali ichafuke kama Rwanda, kama Burundi wakati mwingine, kama Somalia. Nchi yetu ni safi. Na kama mtu alipoteza umaarufu kwa siasa yake, Mr. Gachagua, ndugu yangu, kulia kwa kioo, una nafasi na Kenya yetu hatutaruhusu irudi kwa chafu chafu. Na mimi nataka niombe wananchi kama nyinyi, mnakubali watu wavunje maduka?
Hatukubali.
Mnakubali mtu anyang'anye mtu biashara yake?
Hatukubali.
Kwa hivyo naomba serikali kwa saa hii, polisi, chunga ofisi yako, chunga mali yako, mabunduki zenu, mchunge hata mpaka kwa assistant chief, mchunge mpaka mahospitali, mchunge mpaka kwa lands, mchunge kila kitu ya serikali, sababu ni ya nchi yetu.
Mpaka State House.
Wale wanachoma barabara, mkipata lima risasi. Lima risasi wale wanachoma lami, sababu lami ni pesa mingi ambaye kila moja amechangia, na mhalifu mmoja asituharibie barabara au aharibu bridge. Hiyo hatakubalika. So mimi ni Johana Kamilan, nataka niambie rais, kama mwanaume, toa amri na amri itimishwe, sababu watu akibamia station ya polisi achome makari kwa station, hiyo ni kuharibu nchi na hatutakubali, na katiba anakubali ulinde mali ya serikali sababu ni ya wananchi. Asa kitu mimi nataka niombe tu idara ya polisi na wanahabari wote na watu ya Red Cross awe pamoja, mwingine asaidie mwingine, sababu hawa sio watu ya kwenda kudestroy mali ya wananchi au wanafanya fujo, wanajaribu kulete usawa, sababu hapo ni haki yetu. Tunaona ya kwamba tunakubali, sababu haki yetu tukinyanyazwa, anatusaidia kuonyesha wengine, sababu ni mzuri tujulikane tulikosea, tulikosewa. So wanahabari na polisi, wanahabari na watu ya Red Cross, mfanye kazi kwa pamoja, wengine wasikuwe wadui.